Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa chaneli ya Tiba Facts Online TV. Alhamdulillah, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu ametujalia tena tumekutana katika chaneli hii kwa ajili ya kukumbushana baadhi ya mambo, ikiwa sambamba na kufundishana kwa wale ambao wanakuwa ndo kwanza hizi elimu wanajifunza, lakini kwa wale ambao wameshajifunza muda mrefu basi inakuwa ni kama sehemu ya kukumbushana. Sasa leo inshallah tutakwenda kuangalia katika yale majina ya Barahati, na katika kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia lile jina la 10 la Barahati, lile jina la 10 linaloitwa Khutwiyr. Jina hili tulieleza faida zake na matumizi yake mbalimbali, ikiwemo tukasema jina hili lina uwezo wa kumkinga mtoto asichezewe na majini na wachawi, hususan katika zile nyakati za usiku unakuta mtoto analia, anapiga kelele. Basi tukaelezana namna gani unaweza ukamsaidia mtoto kumkinga na adha hiyo. Tukajifunza kupitia jina hilo kwamba ni mtu kuwa na uwezo wa kuhifadhi elimu mbalimbali na kupata hekima na busara kupitia jina hilo hilo. Lakini pia tukajifundisha jina hili pia linaweza likatumika kama kinga dhidi ya uchawi na kubatilisha uchawi katika mwili ambao tayari umeshafanyiwa. Pia tukaja tukaangalia namna gani ya kumfanya mtu akupende sana kupitia jina hili. Tukaishia katika kipengele hicho. Sasa inshallah leo tutaendelea pale tulipoishia kwenda kumalizia hawasi za jina hili, japo sio zote, lakini kwa leo itakuwa ni sehemu yetu ya pili na ya mwisho ya kulieleza jina hili. Jina hili ni Khutwiyr, ambalo kwa Kiarabu maana ya Khutwiyr ni yakawiyu. Yakawiyu ndio Khutwiyr katika lugha ya Kiebrania au Kiisrahania. Sasa moja kati ya sifa za jina hili bwana, mbali na hayo tuliyoeleza huko awali, ni kuwa na uwezo wa kumfanya mtu yoyote atiiwe na watu na kupendwa. Kumfanya mtu wamtii watu wengine pia wampende. Sasa namna ya kufanya kupitia jina hili ili waweze kukupenda na kukutii, hii ni tofauti na ile tulioeleza ile ya kumfanya mtu akupende sana katika mahaba. Sasa hii njia unachokifanya kama unahitaji watu wakutii na kukupenda popote pale unapokwenda, ima ni kazini, safarini, katika biashara zako au katika shughuli na mihangaiko mbalimbali, basi kinachotakiwa ni kuliandika jina hili katika chombo au kitu ambacho utakuwa unatembea nacho. Kwa mfano, unaweza ukawa na bakola au fimbo ambayo wewe utakuwa unatembea nayo, basi utaliandika jina hili mara moja tu, Khutwiyr. Kisha ukishaliandika vizuri, sasa kitu hicho, nimetolea mfano fimbo, lakini unaweza ukatumia kitu chochote ambacho unapenda kutembea nacho wewe. Ukaliandika jina hilo, kisha ukatia manuizi yako. Kama utakuwa na ubani sandarusi vizuri, ukakifukiza kitu hicho kwa ajili ya kukitia nguvu katika ile bukhuri yake. Basi na katika kuandika utatumia wino wa aina yoyote wa kalamu, uwe mwekundu, uwe mweusi, iwe zafarani, sawa, ni vile tu utakavyoamua wewe, lakini hakikisha uandike maandishi hayo yasiweze kufutika kwa wepesi. Kwa hiyo hii ni moja kati ya njia ambazo unaweza ukatumia kukufanya wewe ukatiiwa na kupendwa na watu. Na hii moja kati ya faida za kufanywa hivyo ni kwamba popote pale utakapokwenda Kufanya jambo lako litakuwa lenye mafanikio, kwa sababu wale watu unaokwenda kushirikiana nao watakutii na kukunyenyekea, lakini pia watakupenda na watapenda kushirikiana na wewe. Kwa hiyo sababu kubwa utafanikiwa katika mambo yako mengi. Lakini pia jina hili la Khutwiyr lina uwezo wa kumwokoa mtu na tatizo au balaa. Sasa kama unataka kumwokoa mtu na tatizo au balaa, unatakiwa uliandike jina hili la Khutwiyr, alafu utaandika na jina la khudamu wa jina hili, anaitwa Khutwishi. Anaitwa Khutwishi kama ilivyoandikwa katika hiyo picha inaonekana hapo, hayo maandishi Khutwishi. Kwa hiyo utaandika Khutwiyr, alafu chini yake utaandika na Khutwishi, na yote yaandikwe kwa maandishi ya Kiarabu. Utaandika wapi? Unaandika katika kiganja cha mkono, unaandika juu Khutwiyr, kisha chini yake unaandika Khutwishi, unaandika na maka peni nyekundu, kisha utatia nia yako kwamba Mwenyezi Mungu, kwa baraka na utukufu wa jina hili nahitaji kwenda kumwokoa ndugu yangu au mtu fulani kutokana na tatizo. Kwa mfano, labda mtu amekwenda ameshikiliwa polisi, wewe unahitaji uende ukamtoe bila dhamana wala amana. Kwa hiyo utaliandika jina hili la Khutwiyr, alafu chini yake hapo unaandika Khutwishi, kisha unatia nia, unakwenda mpaka hapo ambapo unataka kumuokoa huyo mtu. Ukifika eneo lile, utakapomuona huyo ndugu yako, wewe unamnyoshea ule mkono kwa kumaanisha, lakini pia unakuwa umeshatia nia yako. Kwa kile kiganja cha mkono ukimnyoshea ndugu yako, basi yule bwana ataondokana na lile balaa. Kama ameshikiliwa, itakuwa ni sababu ya yeye kuachiliwa. Na kama kuna jambo lolote au kuna tatizo lolote limemsibu, basi itakuwa ni sababu ya wewe kumponyesha. Kwa hiyo hii ni moja kati ya miujiza za jina hili, kuwa na uwezo wa kumwokoa mtu kutokana na tatizo lililomkuta au balaa. Lakini pia unaweza ukaenda ukamshika mtu huyo, au kwa mfano ukiwa umeandika jina hilo hilo katika kiganja cha mkono kwa utaratibu wa kuandika Khutwiyr, afu chini yake ukaandika Khutwishi ambaye ni khudamu wa jina hili, ukienda ukamshika mtu mwenye mashetani kipindi unapomsomea dua yako, labda ni dua yoyote ile, ima ni Qur'ani au ni majina haya Barahati, lakini wewe umeandika hivyo hivyo ukamshika kwenye kichwa mtu mwenye mashetani, basi mtu huyo atapiga kelele sana na kulia kwa uchungu na maumivu. Lakini pia kama utamnyoshia kiganja hicho hicho cha huo mkono ulioandikwa jina hilo mtu mwenye balaa, huku unatia nia yako, basi itakuwa ni sababu ya kumuokoa na atakuwa salama. Kwa hiyo hapo kuna njia mbili. Kama ni kumuokoa mtu kutokana na balaa, labda akashikiliwa na polisi au yuko mahakamani anasomewa kesi, kwa hiyo pale unatakiwa uende umeliandika jina hilo la Khutwiyr, alafu chini yake unaandika Khutwish kwa maka peni nyekundu. Kwa hiyo ukifika pale, jitahidi kwa namna yoyote utakayokuwa unaweza umnyoshie kiganja kile cha mkono kwa kumaanisha, huku umeshatia nia yako. Ehe, hiyo ni njia ya kwanza kumuokoa ndugu yako. Lakini pia kama utakwenda kumsomea mtu mwenye mashetani ukamshika na mkono ulioandikwa jina hilo na utaratibu huo, basi huyo mtu atapiga kelele sana na atalia kwa uchungu na maumivu. Kwa hii ni moja kati ya sifa na faida za jina hili la Khutwiyr ambayo ni ya qawiyu katika lugha ya Kiarabu. Lakini sifa nyingine za jina hili la Khutwiyr, lina uwezo wa kutibu maradhi ya kishetani. Maradhi ya kishetani ni yale maradhi yanayotokana na majini wachafu na kuvamiwa na majini na kukaliwa. Iwapo kama unahitaji kumtibu mtu mwenye maradhi ya kishetani, basi unatakiwa uliandike jina hili la Khutwiyr, kwa Kiarabu katika karatasi kwa kutumia wino wa zafarani kwa idadi ya mara 99. Unaandika Khutwiriri, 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 Khutwiriri mpaka mara 99 kwa wino wa zafarani. Kisha utayaosha maandishi hayo kwa maji safi. Alafu maji hayo utasomea Suratu Fatiri. Suratu Fatiri hii ni sura 35. Utaisoma kwa idadi ya mara 75. Alafu utakuja utasoma na Ayati Kursi kwa idadi ya mara 75. Kisha maji hayo atapewa mtu huyo mwenye mashetani au mwenye maradhi ya kishetani atumie kwa kunywa glasi moja kutwa mara tatu, yani asubuhi, mchana na jioni, na maji mengine atumie kwa kuoga asubuhi na jioni. Lakini uogaji anaoga kwa mfumo ule wa kujipakaa kama mafuta, na afanye hivyo katika uogaji huu kwa muda wa siku 7 zenye kufuatana. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na baraka na utukufu wa jina hili atakwenda kupona maradhi hayo ya kishetani katika mwili wake kwa njia hiyo. Najua nimefundisha njia nyingi sana kupitia majina haya ya Barati katika kubatilisha au kutibu maradhi ya kishetani, lakini hii ni moja kati ya njia nzuri yenye unaweza ukatumia kumbatilishia au kumtibu maradhi ya kishetani ndugu yako ambaye anasumbuliwa na jambo hilo. Na ukitaka kumpata khudamu, yani mtumishi wa jina hili la Khutwiriri, na umwagize chochote akufanyie au akufundishe jambo lolote. Sasa mara nyingi wengi wanapenda kutumia mahudamu wa majina haya katika mazingira ya kufundishwa elimu mbalimbali za kisirihania au kupewa habari kupitia ruhiyati, yani apewe ndoto au afundishwe majambo mbalimbali. Wengine wanatumia kuvuta mali, kuwatumia majina au watumishi wa majina Barati kuwavutia mali, na inawezekana. Wengine wanawatumia kama sehemu ya ulinzi katika biashara zao au katika miili yao. Sasa kama utahitaji chochote kufanya kazi na huyu hudamu wa jina hili, huyu hudamu wa jina hili anaitwa Khutwish kama tulivyoelezana hapo awali. Ukihitaji kumpata na umwagize chochote hudamu wa jina hili la Khutwiriri, unachotakiwa utasoma jina hili kwa idadi ya mara 70 kila siku usiku. Na wakati unasoma jina hili unatakiwa uwe katika mavazi meupe na yaliyotwahara. Kwa mfano, wanaume wanaweza ukavaa kanzu nzuri iwe nyeupe na iwe twahara, na vizuri iwe imetokana na chumo la halali. Naposema chumo la halali, isiwe kama umemdhulumu mtu ile riziki yake ndio kaenda ukanunulia kanzu. Yani ujitahidi katika kuipata kwako, uliipata katika njia zile ambazo Mwenyezi Mungu ameridhia na wewe ukarizika, ndio uitumie nguo hiyo. Na ukiwa na mashaka nayo usiitumie katika ibada hiyo, kwa sababu watumishi wa majina haya wanapenda mtu aliye safi na anayemtii Mwenyezi Mungu. Unaona bwana? Kwa hiyo utakuwa unalisoma jina hili kwa ile mara 70 ukiwa unachoma ubani kandari. Ubani kandari. Kuna watu wanachanganyaga. Bwana ananipigia simu asema hivi ubani kandari na udi sandali si kile kile kimoja. Kuna ubani unaitwa ubani kandari na kuna udi unaitwa udi sandari. Ubani kandari ndio grade ya kwanza katika zile ubani tunazozijua. Kwa mfano kuna ubani kandari, ubani maka, ubani mashtaka, ubani jawi, ubani zukhura, ubani manemane, miatu, yani kuna ubani nyingi, sijui sandarus. Sasa hizo zote ni ubani, lakini grade ya kwanza ni ubani kandari, ndio unakuja ubani maka, zinakuja hizo ubani zingine zingine unazozijua. Sasa huu ubani ni adimu kidogo, ila kwa wanaoishi miji iliyoendelea kwa mfano Dar es Salaam wanaweza kuupata kwa urahisi, lakini tu uwe makini, kwa sababu wengi unapokwenda kuulizia ubani huu huwa wanasema upo, alafu anakupatia ubani maka kwa sababu vinafanana, lakini ukichunguza vizuri ubani huu haufanani na ubani maka, wenyewe huu uko pure zaidi. Kwa hiyo ubani kandali ndio unatakiwa uwe na choma na usichome kingine tofauti na ubani huo kama unahitaji kumvuta hutwishi ufanye naye kazi. Lakini vile vile na kila unapomaliza kutamka jina hilo kwa idadi hiyo ya mara 70, utakuwa unatia nia yako juu ya kumuhitaji huyo khudamu akufanyie au umwagize kile unachokihitaji. Sasa kutawakali, unaweza ukatawakali kwa lugha yoyote. Kwa wale wanaofahamu lugha ya Kiarabu, utaweza ukatumia Kiarabu kulingana na matamshi ya tawakali. Na kwa wale ambao hawajasoma hiyo lugha na hawaifahamu, hakuna haja ya kujipa tabu. Wewe unachotakiwa ni kuzungumza haja yako kwamba ewe khudamu wa jina hili la Khutwiriri, mimi fulani bini fulani nimekuita, nahitaji unifundishe elimu fulani, nahitaji univutie kadha wa kadha, nahitaji unipe hichi na hichi. Kwa vile utakavyoamua wewe ndivyo utakavyoweza kufanyiwa na khudamu huyo. Na ibada hii ya kulitaja jina hili inatakiwa ifanyike kwa muda wa siku angalau zisipungue 40. Lakini uzuri wa majina ya Barati, unapoanza kuyafanyia kazi na ukiwa serious katika moyo, mara nyingi majibu yake huwa yanatokea ndani ya siku 3 mpaka siku 7 tayari majibu yanatoka. Kwa sababu mimi nakumbuka kuna wengi sana waga wanaanzisha ibada za kuyatumia majina haya, lakini anaweza akakupa mirejesho ndani ya siku 2 au 3 tu toka ameanza kuyatumia majina haya. Mwingine anakuambia tulitumia siku moja nikafanya hivi nikafanya hivi, unaona bwana likatokea hili. Kwa mfano nilipotoa ile clip ya kwanza ya jina hili, kuna sehemu moja tuligusa kwenye upande wa hekima, kupata hekima na kuhifadhi elimu. Mtu mmoja alitumia tu hata siku 7 hazikuisha, akanipa majibu yake, akasema nishe, nimenyenyekewa kweli, nikaonekana mimi kwenye kikao ni mtu mwenye maneno mazuri, japo kulikuwa kuna wazee wengi na watu wenye elimu zaidi yangu, lakini mimi neno nilolisema lilionekana lina maana na ni lenye uzito kuliko wengine waliokuwa wakiyazungumza. Lakini alifanya nini? Alifanya ibada hii ya kulitamka jina hili la Khutwiriri katika kupata elimu, kuhifadhi elimu na kupata hekima. Kwa Mwenyezi Mungu alijalia maneno yake akayatia uzito na kuyapa ile ilham ya hekima. Yeye mwenyewe anasema hakumaliza hata siku 7, lakini haya majambo yalitokea na yakadhihiri katika macho yake. Kwa hiyo majina ya Barati na elimu ya abjadi ni elimu ambazo huwa zinatoa majibu ya haraka haraka, na ndio maana utakuta hata yenyewe hizi elimu hazina mambo mengi sana, lakini yanahitaji tu uzingatie utaratibu. Kwa mfano katika usomaji hapa ni vizuri kuwa unatanguliza zile rakaa 2 kabla ya kulisoma jina hilo. Inshallah kwa leo tutaishia hapa. Tutakapokutana katika kipindi kingine tutakuja kuangalia jina la 11 linaitwa Kanahude. Kanahudi ni jina la 11, tutakuja kuangalia jina hilo linafanyeje kazi. Na jina hili lina sifa ya kutoa vipigo kwa majini wale walioshindikana au wale waliokatalia katika miili ya watu. Tutakuja kufundisha mpaka kumzuia jini asiweze kurudi tena katika kichwa cha mgonjwa. Watu wengi wapo, mashehe wengi wanawatoaga majini, lakini baada ya muda wale majini wanarejea kwa yule mgonjwa. Sasa inakuwa ni changamoto. Wengi wanajua majini huwa hawatoki moja kwa moja, kumbe wanakuwa hawajajua jinsi ya kuwafunga. Sasa kupitia jina ile la Kanahude takuja nikuelekeze namna ya kumfunga jini asiweze kurejea tena, pia kufurusha mashetani katika mwili, kuyakimbiza kwa mwendo wa kasi. Tutakuja kuelezana pia kuvunjavunja nguvu za uchawi na kubatilisha uchawi katika mwili. Pia tutakuja kuelezana na mambo mengine mengi katika jina la 11 la Kanahude. Tulikuwa tukiangalia kitabu cha Barati namba 1 ambacho tumekutana na jina hili la 10, na bado tunakiendelea kukiangalia kitabu hichi.
Kama kinavyoonekana hapo katika skrini yako hapo, ni kitabu ambacho kinapatikana katika, ukikihitaji unatumiwa kwa njia ya PDF kwa mfumo wa soft copy katika WhatsApp yako au email yako. Bei yake ni hiyo inavyoonekana 15,000, na unaweza ukakipata ukiwa nchi yoyote. Inshallah tukutane katika kipindi kingine, lakini pia unaweza ukaagizia vitabu vyangu vingine kwa ajili ya kujipatia elimu zaidi na zaidi. Inshallah, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.